Mpendwa mtazamaji wa Badeda, napenda kukaribisha leo tuweze kutafakari neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 15 aya ya 6, lakini pia kutoka kitabu hicho cha Yeremia sura ya 17 kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 6. Mwenyezi Mungu anapenda tumtegemee yeye kwa sababu yeye ndio alituumba, anajua mwanzo na mwisho wetu. Lakini wengi tumekuwa tunajisahau tukishafika hapa duniani, hasa tunapofikia umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka kama 45, tunajisahau, tunajitenga mbali na Mwenyezi Mungu. Kuna madhara makubwa tutapata endapo tutajitenga mbali na Mwenyezi Mungu. Tusome Yeremia 15 aya ya 6. Umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma. Ndiyo maana nimenyosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza. Nimechoka kwa kughairi. Tumeona moja kwa moja unapojitenga mbali na Mwenyezi Mungu, unapojitenga mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atajitenga mbali na wewe. Ataondoa ile kinga yake iliyokuwa inakulinda, kukuepusha na mabalaa ya aina mbalimbali. Kumbuka, duniani kuna nguvu za giza zilizopo hapa duniani. Endapo utakuwa na Mungu, hakika zitaweza kukusumbua sana. Utaweza kusumbuliwa na wachawi, utaweza kusumbuliwa na mapepo ya aina mbalimbali. So ni vizuri ukajiweka karibu na Mungu ili uweze kupata kinga yake Mwenyezi Mungu na uweze kupata baraka zake Mwenyezi Mungu. Kumbuka, hapa duniani hatuishi milele, hapa duniani tunasafiri. Sisi ni sawa na maua, asubuhi tunachanua, jioni tunanyauka. Lakini pia tusome Yeremia hiyo hiyo sura ya 17 kuanzia 5 mpaka aya ya 6. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu ameweka wazi, endapo utaweka matumaini na endapo utamtegemea mwanadamu, umelaaniwa, baraka zake.